Na wengine alioongozana nao wote wako hapa. Kwa hiyo labda
Mbunge wa jimbo la Morogoro Mjini, Mheshimiwa Dr. Abdulaziz Abood ameendelea na ziara yake kutembelea shule mbalimbali za sekondari. Mara hii anafika katika shule ya sekondari Mazimbu na kukuta uhaba wa madawati, huku wanafunzi wa kidato cha kwanza na kidato cha tatu wakikaa chini. Kutokana na changamoto hiyo, Mheshimiwa Abood ameahidi kutoa madawati 300 ili kukabiliana na changamoto hiyo.
Ni kweli shule hii ina changamoto ya upungufu wa viti na meza, na tatizo hili limeongezeka sana hasa baada ya kuwa na ongezeko pia la wanafunzi wa kidato cha kwanza ambapo tumedahili wanafunzi 519. Lakini hata hivyo jitihada mbalimbali zinafanyika, na kwa kuliona hili katika bajeti ya manispaa kwa mwaka 2023 2024 ilitenga fedha kiasi ya shilingi milioni 150 kwa ajili ya utengenezaji wa viti na meza katika kukabiliana na upungufu wa viti na meza kwa shule za sekondari ikiwa ni pamoja na Mazimbu Sekondari. Lakini kama ambavyo mbunge amesema, utengenezaji huo na viti hivyo vimechelewa kwa sababu ya mifumo ya fedha. Kazi ya utengenezaji inaendelea na itakapokamilika tu mara moja viti hivyo vitaletwa hapa na upungufu wa viti na meza unaenda kwisha. Lakini tunashukuru kwa ziara ya Mheshimiwa mbunge wetu Abdulaziz wa Manispaa ya Morogoro kwa kutuletea msaada, na ametoa ahadi hapa atatuletea viti na meza 300. Hakika tunashukuru sana. Hiyo inaenda kuondoa kabisa changamoto ya viti na meza katika shule hii.
Nimekuja shuleni kwenu kuwatembelea leo, shule ya sekondari Mazimbu, baada ya kupata taarifa kuna baadhi ya wanafunzi wanaendelea kukaa kwenye sakafu. Lakini kutembelea huku ni kawaida yangu, kila mwezi wa kwanza natembelea shule, baadhi ya shule nazitembelea, lakini leo nikaona nije Mazimbu niangalie, na kweli hali hiyo nimeikuta. Sikuipenda kama mwakilishi wenu. Niko na afisa elimu hapa, nimeona watoto wenyewe nao hawako comfortable wanapokuwa madarasani. Kweli mimi nimesoma shule lakini sijakaa chini. Hata na mwenzangu kasoma, walimu wenzangu mmesoma, hamkukaa chini. Lakini serikali ya awamu ya sita, mama yetu Samia Suluhu Hassan hakubaliani na jambo hili. Hili jambo lazima litatuliwe. Naamini manispaa wametenga bajeti kwa ajili ya kutengeneza madawati. Lakini katika kutembea kwangu na mimi nikasema kama mbunge sitaondoka na mimi nikawacha watoto wangu bado waendelee kukaa chini. Nimeamua na mimi nitatoa madawati 300. Ili yatakao kuja na manispaa, kwa maana ya halmashauri yetu ikileta kwenye bajeti yake wataongezea. Nimeambiwa form 1 wako 500 na kitu, lakini mwalimu mkuu umechanganyika changanyika hapo. Form 3 wamekaa chini, form 1 wamekaa hivi. Kwa kweli hali kama ile Niwaombe, niwahakikishie wazazi, serikali ya awamu ya sita hali hii itaondoka. La pili, mimi naomba waliojenga madarasa yale ya Uviko, wale wakandarasi waliojenga madarasa ya Uviko yale niliyotembelea yale yako mangapi? 5 au 6? 9. Sakafu imebaki mchanga chini. Ina maana wamefanya wanachokijua wao. Nitamwambia mkurugenzi awatafute waturudie tena kutupigia sakafu. Hatuwezi kukubali